Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Inawezekana mtu wa Mungu, dakika hii inayosema kuna shida kubwa sana inaendelea kwenye maisha yako. Inawezekana dakika hii inayosema kuna watu wengi wamekufedheheka. Inawezekana kuna watu wanakusemea uongo, ubatili, wanakuchongea, wanatengeneza hofu kubwa mbele ya maisha yako. Inawezekana wamekuwa wakifanya mambo mabaya, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, au kwenye maisha yako ya kila siku unakopita. Mashambulizi yamekuwa ni mengi kuliko uwezekano wako wa kupata furaha na amani. Lakini leo Mungu ameleta zaburi hii kwa ajili ya kukupatia amani, furaha na ushindi. Bila kujali wanasema wangapi, bila kujali ni kundi kubwa la aina gani ambalo linakupiga vita, bila kujali ni watu wangapi ambao hawataki ufanikiwe, hawataki ustawi, hawataki uwe mtu mkuu. Leo, kuanzia leo, anza kuomba Zaburi ya 4. Omba kwa siku mara 3. Nakupa uhakika Mungu wa mbinguni, hakika utauona mkono wake. Mungu hajawahi kumpungukia mwenye haki, na wewe leo hatakupungukia kamwe. Nataka tuanze kwa pamoja tusali Zaburi ya 4 na Mungu atafanya mambo makubwa kwa ajili yako. E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana ataisikia nimwitapo. Mwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toweni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha wema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Mtu wa Mungu, baada ya kuomba Zaburi hiyo ya 4 mara 3 kwa siku, amini kwamba Mungu atakufanya uwe salama. Mungu ameshatamka kwamba atakuitikia na kukuweka nafsi yako salama wakati wa shida. Lakini pia ameshaahidi kwamba ataisikiliza sala yako. Utukufu wa Mungu utakuwa juu yako na atabatilisha kila mipango yoyote ya waongo ambao wanataka kuiangamiza nafsi yako. Bwana ameshakuchagua kama mtauwa na Bwana yupo anakusikiliza hapa hapa unapoita. Ameshawatia hofu watenda mabaya na watenda dhambi juu yako. Ameshawafanya kutafakari mema na makuu ya Bwana vitandani mwao. Sasa atawabatilisha waanze kutoa dhabihu za haki na kumtumainia Mungu, ili wewe uzidi kuiona nuru ya Bwana maisha yako yote. Kumbuka, Mungu ameshatuma furaha ndani ya moyo wako, ameshatengeneza mapito yako, ameshajaza amani na furaha kwako. Unachotakiwa wewe ni kutoogopa. Tembea ukiwa salama, ishi ukiwa salama, lala ukiwa salama. Mshukuru Mungu kwa kuwa uko salama. Naitwa Apostle Johannes John. Naamini Mungu leo amebadili historia ya maisha yako. Nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.